Peace and love for everybody. What's going on? What's poppin'? It's John Jackson right here, Msanuaji. Na hii hapa ni episode nyingine tena ya Ghetto. Na mimi ndo Ghetto Boy mwenyewe, naitwa Msanuaji John Jackson. Na leo niko na Ghetto Boy champion kabisa.
Yeah,
Ana majina mengi, AKs kama zote.
kama zote.
Kaiser Sosa, Zambada,
Zambada, Guzman Fenucci.
Guzman Fenucci. Alafu kuna nyingine mchongo anakuitaga, sijui niitwaje.
Fenucci mara nyingi anataka Fenucci.
Fenucci, yeah.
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 Lakini kwa leo together tutakuwa tunaitwa the Ghetto Boys.
The Ghetto Boys. We in the house.
Wewe si Ghetto Boy na mimi Ghetto Boy, so Ghetto Boys in the house.
Yeah, man. Big time. For real. Babu wa Kitaa, kwa mtu ambaye anakufahamu kwa mara ya kwanza, mtu labda anatamani kujua jina halisi la Babu wa Kitaa na kwa nini ilitokea Babu wa Kitaa, kwa nini uliitwa hivyo?
Alright, jina la kwenye passport, government name, naitwa Sedu Mandingo aka Babu.
Yeah.
Babu ndo ilianza kabla ya kuwa wa kitaa.
Okay.
Na Babu ilikujaje? Babu ilikuja enzi hizo tulikuwa na clan yetu inaitwa King'oko, ambapo ndani yake kulikuwa kuna watu wengi sana na tulikuwa tunafanya vitu vingi.
Mm.
Kulikuwa kuna ma-artist ambao nilikuwa mimi, alikuwa Langa, alikuwa Country, Country alikuwa mdogo, tumemlea huko ndani.
Yeah.
Kuna wakina G-Swan, wengine hawajatoka, kuna wakina Rasco hawakuwahi kutoka, kuna wakina Rando hawakuwahi kutoka, lakini hao ni moja kati ya familia ya King'oko ambao tulikuwa tumesimama kwenye upande wa rap kwa kwenye muziki.
Yeah.
Lakini pia kulikuwa kuna watu kama kuna mtu anaitwa Longolongo, yeye alikuwa anashughulika na masuala ya printing, ya kutengeneza t-shirts za King'oko.
Yeah.
Na tulifanikiwa sana kuuza kipindi hicho. Sisi nadhani tulikuwa brand kubwa sana katika hizi brand ambazo zimeanzishwa za kwenye ma-t-shirt hizi. King'oko ilifanya vizuri sana. So kuna mtu anaitwa Miraji Kikwete hapo tuko naye. Kuna mtu anaitwa Albert Lipambila aka The Chef Cooker, yeye ndiye alikuwa graphic designer, atudesignia zile logo.
Mm.
Kuna mtu anaitwa Kaka Voda, au sio bwana, na Kaka Voda huyo ndo alikuwa very popular.
Yeah.
Kama unakumbuka, J Mo alisha kuimbaga mstari wake mmoja hivi katika nyimbo inaitwa Jipanga, alisema amani kwa Kaka Voda millionaire, mwambie mdogo wako aache poda ale mmea.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi pia katika ngoma yangu ya Kimbia featuring Langa na Mchizi Mox nilimtaja pia Kaka Voda mwanzoni kabisa, mimi ndo nilianza amani kwa Kaka Voda millionaire.
Yeah.
Nilikuwa nasema wao wakimwaga ugali nasi tunamwaga mboga, roho ngumu sio uoga, amani kwa Kaka Voda.
Mm.
Langa naye baadaye alikuja akatoa ngoma inaitwa Gangster, alikuja akarudisha hiyo akasema amani kwa Kaka Voda millionaire, mwambie mdogo wako aache shoga na umbea.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni clan fulani kubwa sana hiyo.
Mm.
So kunawezekana kuna wengine nimewasahau, lakini at least hao ndo wataja, ndio watu ambao tulikuwa tunafanya kazi kubwa sana kwenye King'oko.
Yeah. Yeah.
So Babu ilikuja kwa sababu hapa maskani ya King'oko kuna mshikaji mmoja alikuwa anauzauza culture hizi shanga shanga na nini na nini.
Mm. Yeah.
Yule jamaa nadhani kwa style yake na alivyokuwa anaonekana watu wengi walikuwa wanamweka kwenye kundi fulani kama mfano mieyusho hivi, kama dishi limeyumba au kipa katoka.
Mm. Yeah.
Umeelewa? Lakini mimi kwangu alikuwa anani-entertain sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kila akija mimi namsikiliza, nampa time yangu.
Yeah.
Nakaa naye yeye. Sasa salamu yake ilikuwa ikija nasikia, oya vipi babu? Vipi babu? Vipi babu? Ndio ilikuwa salamu yake.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa namuentertain na ikitokea siku amekuja maskani mimi sipo, wale watu wanamtupa.
Yeah.
Wakimtupa mimi nikija napewa ripoti, bwana mshikaji wako bwana, wewe vipi babu? Vipi babu kaja.
Yeah. Katimba. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa nampenda, ile jina likawa sasa limekuja upande wangu.
Yeah.
Na wakati mimi nafikiria kutoka sasa, ambapo ndo single yangu ya kwanza ilifanya vizuri hiyo Kimbia, ambayo nimemshirikisha marehemu Langa na Mchizi Mox.
Yeah. Kimbia faster.
Sasa nikanajiuliza nitumie jina gani? Nitumie Saidu jina langu la ukweli au nitumie nani? Kwa hiyo ilikaja lile Babu, kwa sababu tayari watu wakashaanza kuniitaita pale maskani.
Oh, babu vipi?
Kwa hiyo nikalitumia Babu, na ndio maana hata leo hii ukiangalia ile video ya Kimbia, zile nani pale, zile yale maneno ambayo yanaandikwa pale, sijui labda nyimbo kaimba nani, director nani, utaona tu nyimbo kaimba Babu featuring Langa na Mox, hamna Babu wa Kitaa.
Yeah. Mm. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa baadaye katika time inapozidi kwenda, ambapo nishaanza kujipata sasa.
Yeah.
Nikasema okay, Babu wa Kitaa, kwa sababu mimi naimba nyimbo za kitaa, mimi nawakilisha mtaa, I am the street, au sio?
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo inabidi nijiite Babu wa Kitaa because I am the street.
Yeah. Mm. Yeah.
Na nikarekodi nyimbo inaitwa Babu wa Kitaa.
Babu wa Kitaa.
Nani anayewarusha hiyo Babu wa Kitaa?
Babu wa Kitaa.
Nani anayewapagawisha hiyo Babu wa Kitaa?
Yeah. Babu wa Kitaa naikumbuka.
Babu mtoto wa kitaa, Babu wa Kitaa, Babu mtoto wa kitaa, superstar wa kitaa.
Yeah. Wa Kitaa, yeah.
So hiyo ndio jina langu la Babu wa Kitaa lilipokuja.
That's normal mwanangu. Kaka Voda, turudi kwake Kaka Voda. Kaka Voda sasa alikuwa na impact gani
Kwenye King'oko Clan.
kwenye King'oko pale?
Kaka Voda yeye ndo alikuwa mtu anasimamia pale shop. Nguo zikishaprintiwa huko na Mr. Longolongo, akishazileta pale, leo ndo Longo anasimamia duka, lakini pia Yeye ndo alikuwa anasimamia mauzo yote, delivery na nini, kwa kuna chawa chawa pale wapo akina Spaindambwa nani, wao ndo walikuwa wanaruka.
Yeah. Eh. Ah.
Spaindambwa moja kati ya madogo fulani malejendari kule mtaani kwetu.
Mm.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anafanya delivery na nini. Kwa hiyo na maskani ilikuwa ni kubwa sana, of course.
Yeah.
Ilikuwa ni maskani ambayo kila siku jioni lazima JMO atakuja. Chizimox one time one time, sababu pia alikuwa anakaa mbali kidogo, katika TBT.
Mm. Yeah.
Lakini yani ulikuwa ukija pale ukosi watu wa famous hao.
Eh.
JMO, mara nyingine utamuotea Ngwea pale marehemu, utaotea watu kama utamkuta mwenyewe Babu wa Kitaa, utamkuta Langa kileo pale.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa maskani fulani imechangamka kidogo.
Mm.
So yeah, huyo kaka Voda yeye kwa sababu ndo alikuwa pale yuko dukani muda wote, yeye alikuwa ndo sasa ndo in charge wa pale.
Mchaji. Mm. Kwa hiyo vitu fulani vidogo vidogo akawa anawezesha.
Anawezesha, anamaliza.
Sasa siku moja nilikuwa napiga piga story, akaniambia kulikuwa na story ambayo ina Kaka Voda amesema J Mo alimwambia Kaka Voda afikishe taarifa kwa Langa kuhusiana na mitikasi za hapa na pale.
Taarifa ndio. Kwa Langa ndio. Okay, hiyo ngoja niiweke sawa.
Hebu nielekeze hiyo.
Of course kama nilivyokuambia JMO ni family member, sio kwangu mimi tu, washikaji wote wa King'oko, ambapo pia Langa pia ni brother yake.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? So kipindi ambacho Langa ame fall into drugs, ame fall in love na drugs, kwa maana ya kwamba alikuwa anatumia sana kipindi hicho, na of course hakuna mtu ambaye alikuwa anapendezwa, watu walikuwa wanaguswa sana, na kwa sababu pia ilikuwa stage ambayo hakuwa kwenye stage nzuri.
Yeah. Yeah.
So basi ikaenda ikaenda, kwa sababu kaka Voda ndio in charge wa pale maskani, kwa ikabidi JMO akaandika ule mstari.
Mm.
Umeelewa bana?
So wakati huo JMO alikuwa tayari ana tofauti na Langa au ilikuwaje?
Not really, lakini inawezekana kuna muda mwingi sana alishamshauri, lakini ikaonekana sasa kama ushauri haupokeleki.
Imeshindikana. Eh,
Kwa hiyo katika kufikisha, unajua sanaa ndio namna ya kufikisha ujumbe pia kupitia sanaa.
ubunifu wenyewe ule.
Kwa hiyo akasema ile ngoma inaitwa Jipange, alimshirikisha jamaa mmoja anaitwa Kimya, kaka yake na msanii wa Kenya anaitwa Bamboo.
Yeah.
Bamboo si unamjua?
Eh.
Kwa hiyo katika hiyo line ya Jipange anasema, amani kwa kaka Voda milionea, mwambie mdogo wako aache poda ale mmea, ale trees.
Mm. Miti mingi.
Ale miti, yani aache poda, unaelewa, ale mmea.
Yeah.
Zote, lakini at the end of the day zote zinachukuliwa kama drugs kiserikali, lakini at least huku kwenye trees, kwenye mmea ni dawa pia.
Yeah.
Watu wengine maeneo mengine yanachukuliwa kama dawa, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Lakini kuna maeneo pia wameruhusu, tunafahamu nchi zingine.
Mhm. Yeah.
So yeah, kwa hiyo ilitokea hapo. Kwa hiyo baada ya hapo Langa naye akaguswa, akaona kama hii ni diss.
Yeah.
Kuna ukamu jamani diss, which is yeye alikuwa anaongea ukweli tu.
Mm.
Kwa hiyo Langa naye akasema ngoja na mimi reply. Na akajibu kwenye ngoma yake inaitwa Gangster.
Akamjibu. Yeah.
I'm a bad man, rude wire ranking every other day.
Yeah. Suti nyingi sana na Babu pia ulikuwepo kwenye video.
Mimi nilikuwepo kwenye hiyo video, Mchongo alikuwepo kwenye hiyo video.
Mchomvu.
Langa naye akajibu, amani kwa kaka Voda milionea, mwambie mdogo wako ache ushoga na umbea.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku haikufika mbali, hakwenda kokote, kwa sababu wote mwisho wa siku kama nilivyokuambia ni family.
Eh,
JMO alichokifanya ni kutaka kufikisha ujumbe ambao inawezekana pia labda walishaongea sana huko ikashindikana.
eh.
So yeah, ikaenda hivyo.
Mm. Noma sana. Kwa Mama Mandingo pale bana ni moja kati ya eneo ambayo limetoa superstars wengi sana ambao sasa hivi tunawaona na of course wana appreciate hata kwenye ngoma zao, kina Lunya, kina Conboy na washikaji wengine kibao.
Very true. Conboy, yeah, kabisa.
Maskani kwenu mlikuwa mnaishije pale nyinyi kama familia, na mpaka watu wengine wanakuja tu ambao ni wa kawaida, lakini wanakuja kwa ajili, wanakuja na mama anawapokea nini fresh kinyamwezi, hata mchovu pia shapoa sana.
Okay. Sana sana. Sasa unajua ikoje? Sisi mama yetu sisi ni Mnyamwezi. Yaani sio mama ambaye ana tabu sana na watoto wake vitu ambavyo wanavipenda.
Yeah.
Yaani yuko very supportive. Kwa mfano mimi back in the days nilikuwa nashinda sana na washikaji zangu, tunajitafuta, tunakaa pale sebuleni, tunapiga mabiti, tunaanza kuandika andika.
Yeah.
Sister zangu walikuwa wakirudi wakikuta zile situation walikuwa hawapendi.
Mm.
Ah, jamani, vurugu, ondokeni, tunafukuzwa sometimes tunaondoka, lakini huwezi kuamini hata ikitokea weekend mama yupo, lakini washikaji zangu wakaja pale, mama anaturuhusu sisi tuendelee na vitu ambavyo tunafanya.
Yeah.
Wakati siku ambazo yeye hayupo, dada zangu wakiwepo, walikuwa vitu vinashindikana.
Yeah.
So yeah, kwa hiyo ilianza hivyo wakati wangu, ndio maana ikaendelea mpaka kwa country, kwa sababu mimi nilikuwa tayari pale. Hata Langa mshikaji wangu alikuwa na uhuru kwao, lakini hana uhuru ambao kama mimi nilikuwa nao nyumbani. Na ndio maana hata most of the time mimi katika udogo wetu mimi na Langa alikuwa tunacheza, Langa alikuwa inabidi atoke na game kwao kama Nintendo kipindi hicho, kabla kama PS sana Nintendo tunatoka.
Yeah.
Mimi nilikuwa na screen yangu, nilikuwa na TV yangu ghetto kabisa, mshua aliniwekea bana, wewe ili dada zako wasisumbuane, kama unaona labda unawasumbua kutumia TV na kuwekea kwako ghetto.
Yeah.
Kwa hiyo marafiki zangu wakija, sisi tunajificha chumbani kwetu. Kutoka shule maana tunapiga game pale muda wa chakula, chakula kije sebuleni kije chumbani tunachagua.
Poa.
Wale jamaa tukapiga menu ndio tena ghetto.
Eh.
Kwa hiyo hiyo situation hiyo ilikuwa hivyo tangu zamani, washikaji walikuwa wanakuja sana, huo ukaribu mkubwa alikuwa yuko nao. Lakini kwangu mimi kipindi hicho ilikuwa kwenye kulala ilikuwa sana, watu walikuwa wanashinda, ikitokea once once watu wanapumzika. Lakini kwa Country ilikuwa rahisi zaidi kwa sababu Country ilikuwa sasa akai kwenye main house.
Yeah.
Alikuwa shakuwa mkubwa, na mimi nikamwambia mama, bana huyu bwana mdogo sasa hivi ameshakuwa mkubwa na unaona anafanya muziki na washikaji zake wengi wanakuja, kwa hiyo hemu mpe kwanza, mpe space. Kwa hiyo mkubwa akahama kwenye nyumba kubwa akaenda kahamia nyuma, tukakaa wote kwa pamoja kwenye nyumba kubwa, kwa washikaji wengi sana wako hapo.
Okay.
Baadaye tena bi mkubwa akatoka akaja huku mbele akamtengea tena kipande kingine.
Yeah.
Nenda kwa hiyo ndio maana Country alikuwa na nafasi ya kuishi na washikaji zake wote kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu kama Lunya amekaa pale, Komboy wote, yani kwamba wanaamka pamoja, wanalala pamoja, maisha yanaendelea, wanajua wenyewe wamefanyaje.
Yeah.
Mama Mandingo atawaprovidea wali maharage, akiwaongezea nyama kuku amefurahi.
Eh,
Lakini nyinyi mkitaka vitu vyenu vya ziada wenyewe mnajiongezea.
yeah.
Kwa hiyo wenyewe sometimes kule nyumbani walikuwa wakikaa wamechangishana, wanatoa vitu vyao.
Mm. Maisha yanaenda.
Lakini wali maharage uhakika kwa Mama Mandingo huko. Mkitaka vitu vyenu vya pembeni sasa mnajipanga.
Eh, fresh.
Bana nani ana buku tatu, nani ana buku mbili, nani ana buku ngapi? Waenda wajitoa vitu.
Yeah.
Hapo huwezi kuamini Lunya mbaya. Lunya ndio alikuwa kama chef.
Mm. Acha bana.
Wewe Lunya hujua.
Anatoa kitu nini?
Wewe siku mfanyie interview Lunya muulize.
Eh.
Lunya ndio chef wao, Country sio Country boy.
Nazi nyingi sana.
Kuna mtu anaitwa Lunya, kuna mtu anaitwa Catch Town Sound.
Eh.
Catch Town Sound ni bwana mdogo mmoja hivi ambaye naye pia ni mwanamuziki, nadhani pia baadaye time yake ikifika hapo watu watamjua vizuri. Alikuwa anafanya hyping sana za Country Boy kama back vocal, lakini pia hata Billnass amemtumia sana kia kama kibigi hivi, yule anaitwa Catch the Town sana.
Ah, nishamkumbuka mshikaji. Yeah. Jamaa fulani alikuwa mnene kidogo yeye namjua, nishampata. Yeah.
Mdogo wetu kabisa yule kutoka Moro Town yule kule panaitwa Mazimu Road.
Jamaa mnyama sana. Zimbwe.
Mazimu Road huko.
Okay.
So maisha ndio yakawa hivyo. Kwa ndio maana unaona watu wengi pale walikuwa wanakuja wako free kwa sababu bi mkubwa alikuwa ana noma.
Safi sana. Eh, I don't know.
Yeye ana support tu, wanangu, wanamuziki wenzenu mnafanya mambo yenu, okay, fanyeni mambo yenu. Anawaungia kabisa na anajua vijana bado hawajajipata, wanahitaji kula wali maharage, peleka huko.
Maisha yanaenda. Nakubali. So ipi ilikuwa ni moment ambayo unajua kwenye geto geto kama vile ya kimaskani lazima kunakuwa kuna vitu fulani ambavyo unaweza misala fulani ambayo inaweza ikawa imetokea na nini, alafu inakuwa kama vipengele. Ipi ilikuwa ni so kubwa sana ambayo iliwahi kuhappen pale maskani kwa Madiba Masela?
Changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu unajua wao pia kwa sababu walikuwa ni gang gang, yani wana marafiki wengi.
Yeah.
Country na marafiki zake, Lunya na marafiki zake, Komboy na marafiki zake, na wengine bado wanakuja.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna wengine unajua na muda mwingine wanakuwa na mikono mirefu, umeelewa?
Yeah.
Kwa Lunya anaweza labda kuna mshikaji kamfuata yeye, au Country kuna mshikaji wake kamfuata, alafu kaja akapiga kitu cha Lunya, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo vitu vilikuwa vinatokea sometimes. Kuna watu wanakuja wenye mikono mirefu kwa sababu pale gang gang wanakuja watu wengi, mtu anaona bwana mimi napiga hapa, watu tuko wengi, sitojulikana mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vilikuwa vinatokea tokea.
Yeah, for real.
Lakini kwa kusema misala ile kabisa, misala hakuna. Sana sana tu wale unajua vijana watu wa kuchoma.
Yeah, kawaida. Eh, ndio.
Kwa hiyo watu wa kuchoma, kwa hiyo kuna muda mama huwezi kuamini mama ni mjumbe, kwa hiyo ilikuwa anamletea shida. Kuna kipindi bwana, vijana wanachoma sana, kuna harufu ya udi inatokea upande huu.
Ah, noma sana.
Kwa hiyo yani ndio hivyo, lakini all in all yani maisha yalikuwa very peaceful.
Mm.
Vitu vidogo vidogo kama hivyo vinatokea tu. Wakija wadokozi wadokozi wale ambao ni washikaji zao wenyewe, wanapita na vitu.
Yeah. Mm. Nakubali. Kaizer Sosa ulikuwa na ukaribu kwa kiasi kikubwa sana pia na marehemu Ngwea, rest in peace kwake. Unaweza ukatuambia safari ya Ngwea anatoka 104.4 Dodoma au sio bana, hadi anakutana na wewe, yani mmekutana mkatengeneza chemistry. How was it?
Okay, mimi nimekuwa sehemu nyingi, nimekuwa Mikocheni, nimekuwa Mnazi Mmoja, Windini, lakini pia baadaye nikaja nikakuwa hapo Kijitonyama Makumbusho, yani nyuma Milele na mtaa wa kuvuka tu barabara kwa upande wa nyuma hapo.
Yeah. Yeah.
Huo mtaa bwana ni very close na mtaa ambao marehemu Mangwea alifikia baada ya kutoka zake Dom kwa washikaji zake wakina Tony, wakina nani ambao wakina Tony hao walikuwa na biashara ya kuuza vocha pembeni ya nyumba ya pili ya kwa bibi yangu hapo alikuwa anaishi hapo, ambako mpaka leo hiyo nyumba ipo, anaishi mamangu mdogo, mdogo wake na mamangu kabisa, ambako mimi pia nimekuwa pale.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo Ngwea wakati ameshajipata pata hapo mjini anafanya fanya game, lakini anaishi pale. Na kipindi hicho meneja yake alikuwa Venture.
DJ Venture.
The Venture.
Yeah.
Kwa meneja yake pale Magoma, ghetto limetoka, ghetto langu tu.
Yeah.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo Ngwea alikuwa, lakini Ngwea kwa kabla hajatoka hivyo alikuwa anauza vocha pale na ushikaji zake. Kwa hiyo tukajua najuana naye hivyo ushikaji, kwa sababu tena mimi napenda muziki, tuka click, ndio hivyo, yani wote watu wa sanaa, wote Mnyamwezi.
Yeah. Mm.
Kaubama kwa mcheke una mwanae Mnyamwezi na huyu Mnyamwezi tumeclick. Kwa hiyo mambo yakaenda hivyo.
Wakaribu. Yeah.
Kwa hiyo tumebang sana kwa kweli. Marehemu Mangwea mimi moja kati ya watu ambao kipindi hicho mimi nakula vibe nakula raha, tumekula naye raha pamoja sana.
Yeah.
Mabatani kote always tutakuwa pamoja, USU wapi wapi wapi. So tukajuana baada hapo, baada ya kuclick tukawa sana sana tuna click, tuna vibe kwenye mabata. Sasa ikaenda mpaka mwisho wa siku, imetokea tu bana, Ngwea akaniambia bwana, unajua sisi tunakesha sana, tunakula sana mabata.
Mm.
Yaani sisi tukirudi asubuhi, tukirudi nyumbani tunarudi asubuhi, alafu tukirudi nyumbani ukiwasha TV unakuta CNN, yani bado inaendelea.
Yeah, ina
Unajua CNN unajua ya 24 hours iko hivyo. Kwa hiyo news ya 24 hours.
news zile nini
Kwa hiyo kwa nini mwanangu tusitengeneze ngoma inaitwa CNN? Kwa sababu kwanza ukiangalia majina yetu yanaendana na CNN. Mimi jina langu linaitwa Sedu. Sedu inaanzia na C. C E D O U, Sedu. Kwa hiyo CNN, kwa sababu sio tukukesha na CNN ile na kesha ile, tutoe ngoma inaitwa CNN.
Yeah. Eh.
Tuelezee mabata yetu ambayo tunakulaga yale mabata.
Mm.
Umeelewa sio? Na ndio maana ukiona zile pesa zilizoandika Ngwea ni za kibata, vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya ndio alivyovi apply mule.
Yeah. Kesha kama CNN.
Fidi kaja mle kapiga bonge moja la verse, lakini si umeelewa tofauti na verse za Ngwea zilivyokuwa.
Yeah.
Yaani kajielezea vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya.
Mm. Kwa sababu Fidi kama alikuwa anajieleza yeye.
Kuteka watoto kama anajielezea yeye, lakini sasa pia katika kujielezea, inawezekana kajielezea kwa upande wake kwa sababu alivyovielezea Ngwea ndio ambavyo alikuwa anavifanya.
Yeah.
Na ndivyo ambavyo mimi pia nilikuwa natakiwa niingie mle tuelezee ambavyo tulikuwa tunavifanya pamoja.
Yeah. Mm.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ngoma ilikuwa inaitwa CNN. Kwa hiyo tafsiri ya CNN kirefu chake, C ya kwanza ni Sedu, N ya kwanza ni na, N ya mwisho ni Ngwea.
Oh,
Kwa hiyo Sedu na Ngwea CNN. Ngwea akaenda kule akaingiza nini fresh Bongo Records pale kwa Majani, verse lake likawa limekaa.
crazy.
Sasa mimi wakati natakiwa nikaingizia kwangu, kwa kuna mpishano mpishano hapo, mimi nimeingia kule nimetokea huku bize ubize, lakini kweli pale tayari ngoma ikawa iko kali na kuna watu pale kwa wanafanya project zao, PDQ yuko pale anafanya project, ngoma analisikia Majani akasikiliza hapo bwana, ni hatari watu.
Yeah. Nisikia na lile biti lile mzee wangu.
Fidi kaingia, Fidi bana, nadhani Fidi si aliomba aliingia au Majani alimpa go ahead bana, mkaa umaliza kazi, sio kesi, kwani lazima akae babu.
Woo, noma. Yeah. Mm.
Maana kazi ifanyike tuishe, babu mwenyewe aonekane.
Mm.
Kwa kweli bana, Ngwea Fidi akaingia pale, Ngwea naye akaja kaua verse nyingine, ngoma likatoka.
Eh.
Ngwea nimekutana na bana baba bana, ngoma lisharekodiwa bana, Fidi kaingia, nikamwambia usikonde.
Acha dude liende.
Sio kesi, acha mtu liende, na yenyewe kali ile.
Eh.
Unyama mwingi mbona, sisi tutafanya vitu vingine. Kwa ngoma likatoka.
Mm.
Baadaye ikaenda ikaenda ikaenda, Ngwea akaniambia sikiliza mwanangu, sasa inabidi sasa sisi tutoe goma letu. Nimeshaongea na Marco, Marco kashatupa session leo hii. Kwa hiyo mimi nakupitia, uko wapi mwanangu? Mimi nikamwambia niko zangu location 1. Location 1 ni container maskani kwetu ambapo wote sisi tunakulia hapo, bato zote tulikuwa zinafika hapo. Shout out kwa washikaji zangu wote wakina John Cheche, wakina Eme, Big Small, wakina Mchomvu pale kwa tunashinda wote, Hidaya, wakina nani, wakina Don Chando, Langa mwenyewe na watu wengine wote ambao mpaka sasa hivi watu bado wanaendeleza pale location 1 container.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia bana, niko zangu location 1 hapa. Na kupitia baba kweli akachukua taxi akanipitia mpaka pale, akashuka, kaja mpaka counter akachukua machupa, vitu vikali, machupa machupa mpaka kwa Marco pale MJ Records, kwa kutoa washikaji kibao kwa nao sio kina Salama Jabir group kwa nani, yule kwa maskani yao kina AY, watu kibao kibao.
Yeah. Yeah.
Sisi tukaingia, Marco Chali katupigia mdundo pale, mdundo mkali sana kwa Obama. Mimi nikaomba peni na karatasi.
Yeah.
Kwa Obama hizi vitu hivi sio vitu vyake, vyako kama Lil Wayne, yule yeye ni freestyler, yani kuna vitu vinakuwa vipo kichwani kwake tayari vipo.
Wayne, yani kama Wayne fulani hivi. Anamaliza mwenyewe kwa kichwa. Yeah.
Yani yule jamaa yuko blessed.
Mm.
Yani hiyo hakujawahi kutokea freestyler yoyote mkali kuliko Ngwea. Wengine wanajitahidi kupiga freestyle lakini utatoka utasikia tu mimi ndio yule mkali, mimi ndio yule, si jitahadhari, si tafakari, si nini. Yani unatafuta uende tu vina vipangike, lakini ukiviunganisha vileti maana.
Eh. Eh.
Mimi mkali jemedari kaa mbali.
Kaza sasa.
Yeah. Lakini yule mtu mbaya yule kwanza anakupigia freestyle yako kwenye midondoko.
Eh. Eh.
Yaani ananata, anadunda, vitu vina make sense. Kwa hiyo basi bwana, mimi wakati mwingine muomba peni na karatasi, mtu mzima kuliweka bwana wewe nisetie, kaingia kapiga verse lake la kwanza.
Yeah.
Mimi najitafuta mtu mzima, nimejitafuta kama 20 minutes hivi, half an hour, na mimi nikafanikiwa, nikaenda nikapiga verse langu.
Eh, eh.
Verse kali ilikuwa ni one of the favorite verse ambayo mimi kwangu nakubali.
Umewahi kuzifanya.
Full madikis makombes makaki haunitaki, mimi gangster haunikuti mchafu, full niko smart nimenyuti mitaa ya kati minosaka mnoti ya unikuti, nimesizi muda wote macho wazi natokea uswazi, so siletee makuzi, mimi gangster nigga ila mpole kama jiga, najifanya umepinda unaiga, mimi nakuona mbwiga wote dead dead Joe Jackson wewe.
Mm.
So yeah, goma likaisha mwanangu, goma na sisi tunalihitaji goma, goma litaitwa War Kitaa.
Nakubali mwanangu. Eh. Wo kitaa, vita ya mtaa.
Vita yani. Kwa hiyo basi maskini na Mungu, kumbe ndio mwanangu alikuwa ananiaga na sababu anawezekana lazima tufanye kitu.
Mm.
Tukapiga hilo goma, maisha yakaendelea hivyo na hivyo.
Yeah.
Baadaye tukaja tukatengeneza crew inaitwa Rada ENT Tenga, Rada ENT, ambapo Rada ENT in charge alikuwa mzee Kigogo Warioba, Power Bank, majina yote ya kwake, The Emperor, TID, Kino's Finest.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Akatengeneza hiyo crew ambapo sasa hapo alikuwepo mimi, Ngwea, Rom Jones, RJ the DJ.
Yeah.
Wakati yani sisi ndio tulikuwa tuko main. Wakati sasa tunafikiria kufanya ngoma ile kwa Rama, na kipindi hicho hicho huwezi kuamini mtu ambaye alikuwa anatakiwa awe ndo manager wa Rada ENT ni Sallam SK.
Yeah. Salamu.
Yeah. Sababu alikuwa ashaongea na Tidi bana, fresh bana, sisi tunataka tuingie hivi na hivi nini.
Mm.
Kwa hiyo kama unaweza kusponsor vitu nini, weka vitu mezani nini nini.
Tuishi.
Kweli nadhani Salamu mpaka ile siku ya studio nadhani kuna kama mpunga fulani hivi alimtia mzee Kigogo kwa ajili ya kusupport ile ngoma itafanyika na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kaenda Kariakoo kule kwa Rama Fish Club pale, kaingiza huku na kule bana, jamani, kama vipi basi mdogo wetu Country Boy naye aje aingize verse, lakini hakuwa part of the crew, yani alikuwa anatakiwa tu aje kuingiza verse.
Mm. Yeah. Mm.
Basi tukafanya ngoma inaitwa Wakali wa Donta. Wakali wa Donta, wakali wa Donta, kwenye bata zote sisi tunafunika.
Yeah. Yeah. Yaani nyewe mlikuwa kwenye bata tu kwa sababu ndo
Sisi tulikuwa tunaelezea maisha yetu kwa sababu ndio tulikuwa tuna ball tu, yani sisi tulikuwa tunachokijua ndio hicho. You understand?
ni bata yani.
Kwa hiyo yani ilikuwa amazing sana.
Yeah.
Tukafanya studio session ya ngoma ikakamilika na ngoma ikaenda, tukafanya video na Karabani. It was amazing. So baada ya hapo tukaendaenda, tukawa tunategemea kuendelea kufanya project nyingine.
Yeah.
Kuna ngoma tukashaiandaa kabisa inaitwa Tuna Kiki.
Yeah.
Wakati huo sasa Mwalimu Ngwea ameenda South Africa, wakati alikuwa akirudi ngoma tuingize, ngoma ilikuwa Tuna Kiki, Tuna Kick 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 kick, yani Rada ENT T T T, kila kiwanja piga p p p p p p, you know who we be.
Mm.
Kwa bonge moja ya ngoma, beat ishatengenezwa.
Mm.
Lakini sasa ndo kwa bahati mbaya Mwalimu Ngwea alipoenda kule hakurudi tena.
Yeah.
Alivyorudi akawa amerudi tayari akiwa yuko kwenye coffin.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza hapo nimeenda mbele, kuna tarehe ambayo tulikuwa tuna chat kipindi kile BBM BlackBerry, kuna ile BBM nini, tulikuwa tuna chat sana, hadi chat zake nilikuwa nazo.
So yeah. Yeah, yes.
Tunaongea na kuna siku alituambia bana, narudi tarehe fulani. Mzee Kigogo alikuwa na gari baya kipindi hicho, gari yake inaitwa Alteza, ilikuwa Alteza ndio inaitwa gari baya ile hatari, likipita ile mnyama akapita
Mm. Mm. Yeah, wakapita.
Basi tukachat naye, watu wakawasha mashine kweli, lakini mimi sikuenda siku. Bana wewe Ngwea tunaenda kumchukua Ngwea airport, watu wameenda mpaka airport.
Yeah. Mm.
Hola. Watu wamesubiri ndege zinazoingia hajashuka.
Hakuja.
Bana vipi baba?
Yeah.
Mbona tumekusubiri hapa bana, umetokea emergency kuja tena.
Yeah.
Watu watachoma mafuta wakarudi mtaani.
Yeah.
Mzee Kigogo ananipigia simu, bana umeona ndugu yako? Watu tumeusha tumeenda mpaka airport, hajaja tena leo.
Tumemkosa.
Basi nikachat naye tena, bana vipi, anageuka atageuka siku fulani. Ile tarehe ambayo alisema atakuja haikufika, ndo kapewa taarifa kwamba bana yeye na Mtuze P wamepata shida, lakini Mtuze P yuko hoi, lakini yuko alive.
Yeah.
Yeye mwenzetu ndo ameshatangulia mbele zake. Basi tukajikusanya hapa pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, kama ambavyo unafahamu Watanzania wengi walijitokeza airport kwa ajili ya kumpokea.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Basi ndio ikawa ndio Ngwea sasa hapa tuko naye tena baada ya safari ya South Africa.
Yeah.
Lakini ilikuwa akirudi ilikuwa tufanye project za Rada ENT, ilikuwa ni kama yetu Kiki na madude mengine mengine.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ana Ngwea unamweka kwenye watu wa design gani ambao umewahi kukutana nao kwenye maisha yako?
Moja kati ya watu wazuri, watu wema, watu wenye upendo, Ngwea. Ngwea alikuwa anavumilia kila kitu. Yaani hapa unaweza kumleta leo Meyusho afu ni mtu ambaye anapuuzia dakika 2, dakika 5 mbele kapuuzia, ameisha, maisha yanaendelea.
Yeah. So ipi ni moment ambayo unaikumbuka yani wewe na Ngwea ambao unasema da, this was fun moment au moment tu fulani ya kimeyeyusho?
Very humble. Kaka ziko nyingi.
The best one.
Yaani ziko nyingi mzee wangu.
Ambao unasema da mwanangu hapa alikuwa noma sana.
Ziko nyingi mzee wangu. Kama kuna moja hivi tulikula mabata, tumetoka mabatani huko nini, ikatokea tukadondoka kwa Mama Mandingo pale. Kwa Mama Mandingo mimi nimekurupuka, mtu mzima bado hajakurupuka. Msosi. Mwamsha amsha mzee mtoto kapiga msosi, mtu mzima amke. Amsha amsha na wewe. Ngome kagoma, mwache ngoja nile. Ataamka. Mimi nikachomoka nikaenda zangu location wangu maskani.
Yeah.
Nikaacha maagizo bi mkubwa nao akiamka.
Pige msonga.
Apige msosi na mtanishtua mimi nitarudi. Ngoma panaingia giza ngoma, ah bana mbona huyu jamaa hajaamka saa 1 usiku bana hajaamka.
Bwana vipi?
Ikabidi nipige simu nyumbani bana vipi bana, ah ndugu yako bana hajaamka hana dalili zozote. Ikabidi nirudi.
Eh.
Kurudi nikachukua maji ikabidi nimwagie mwagie. Mwagie mwagie mtu mzima anakurupuka, wewe anakuaje? Wakitaa ama akiamka kaamka na smile moja nzito sana. Dada guy man. Rest in peace.
Yeah, man.
Yaani yeye alikuwa muda wote, yani akiamka tu ana smile.
Mm.
Yule jamaa anaga makasiriko.
Yeah.
Aliamka nimemwagia mwagia mtu mwingine, unajua ukimwagia maji akikurupuka hivi atakupiga ubabe, atakurusha ngumi.
Yeah.
Jamaa kaamka ile kaniangalia, ah wakitaa. Ka smile kanyanyuka ni fresh. Kaambia mwanangu kapige maji, akapiga maji.
Yeah. Mm.
Kaambia vipi? Kwa kula msosi hapa, msosi wangu kama vipi? Tuzetu location, nikamtia kwenye gari mpaka location 1.
Mm.
Piga msosi, maisha yakaendelea. Kwa hiyo brother, mimi na moment nyingi sana.
Yeah.
Ndio maana hata kuna muda mtu ukiniambia ah unazikumbuka moment gani?
Yeah.
Unajua wale watu ni watu ambao nimeishi nao kwa muda mwingi sana.
Yeah.
Yaani kama sijalala naye basi ujue kesho yake lazima tutakutana, kesho kutwa yake lazima tutakutana, kesho kutwa yake lazima tutakutana.
Yeah.
Siku ambayo tukutani, labda siku ambayo kila mtu anasema anataka kimbia akafanya mambo yake binafsi.
Yeah.
Ndio hapo mkutani. Kwa bwana, ah ngoja ni sana nataka nipige prison break.
Yeah.
Mimi bata sitaki, nataka kujipiga jela mwenyewe, najifungia nyumbani.
Mm.
Simu zikiita uokoti mtapa, hutaki kwenda.
Unatulia. Eh.
Otherwise unajua watu kila siku watu wanakula shangwe.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima ukutane nao.
Eh.
Kwa hiyo siku ambazo hutaki kukutana nao unataka sasa ujipumzishe, ufanye detox yani ile.
Eh. Yes.
Ndio sasa unajipiga simu nataka prison break kama jela, kama jela kwa wazao wa kina Michael Scofield ile.
Unatulia mwenyewe. Mm. Noma sana.
Kwa hiyo moment ziko nyingi sana.
Nakubali mwanangu. So ukaswitch kutoka kwenye music kuingia kwenye mambo yetu ya utangazaji na vitu kama hivyo. Ilikuwaje au nani alikushawishi ukasema bana mimi inabidi niamshe sasa hapa kwenye masuala haya ya music nianze kupiga mitikasi za utangazaji?
Mageto, pindi flani la ghetto, la kusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto, la ghetto, pindi flani mageto, la kusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto.